Mara nne mfululizo umepigwa. Pengine ukitazama kikosi cha Yanga kuna udhaifu eneo gani ambalo unajua kabisa Simba leo tunaweza kuutumia na
Shetani mbona unaondoka unaniacha tena? Iko hivi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukimuona mshabiki wa Simba au wa Yanga kwenye hii mechi anatabiri kwamba mmoja anafungwa, huyu atakuwa mganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji pekee ndo wanaobashiri, wanapiga ramli. Wanatabiri, haya ndo kazi yake kutabiri. Iko hivi, ni kweli Simba tumenyanyaswa na Yanga misimu mitatu minne, si mara tano, tumefunga mara tano mara ngapi? Sawa, na makombe anajua. Wewe fikiria Simba hajachukua kombe muda mrefu, lakini siku ya Simba Day tumeonyesha kwamba sisi tuna uchungu na timu yetu, tukajaza full house na zaidi ya watu 60,000 70,000 mpaka 80. Ila wenzetu upande wa pili wametufunga zaidi ya mara tano, zaidi ya mara nne na bado wamechukua vikombe kibao. Lakini kuja uwanjani mpaka wameahidiwa juisi, wameahidiwa maji na jezi juu. Na bado uwanja haukujaa. Kwa hiyo mechi ya leo Yanga amesajili, wametoka watu wachache, wameingia watu wachache. Sio kikosi kibaya. Simba naye amesajili. Mimi hapa nakwambia kabisa nategemea dakika 90. Ila kama atatuwekea kushoto Mohamed Hussein, imekula kwao. Kama nisikilize, namaanisha hivi.
Kwa nini
Unajua Yanga ana mfumo wa kucheza kwa spidi. Umeelewa? Yanga mfumo wake ni kucheza kwa spidi. Ukimwangalia Mzize, ukimwangalia Pacome, anakimbia kama digidigi, sijui nani, wote wanakimbia. Umeelewa? Ukimweka leo Shabalala, Shabalala ana control nzuri. Lakini Shabalala na Boka nani ana spidi? Boka anakwenda anarudi. Shabalala ni mvivu. Kama anatokea Shabalala leo, mapema kabisa Yanga anatikisika. Umeelewa? Na ndio maana hata Chama walimchukua kwa mbwembwe, Chama alidumu. Chama mpira wake ni slow. Umeelewa? Wakimweka